أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khairi khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuonana tena siku hii ya leo katika aljumaa hii ya kwanza ya mwezi huu wa Shaaban. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika aljumaa hii ya kwanza ambayo imeangukia tarehe 3 au mwezi 3 wa Shaaban, ni siku ya furaha kubwa ya mazazi ya mjukuu wa Mtume Muhammad. Ni siku ya furaha kubwa ya kuzaliwa Imam watatu na khalifa watatu na kiongozi watatu katika wale viongozi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya kuondoka kwake aliacha usia ya kwamba na waachilieni vizito viwili, cha kwanza ni Qur'ani tukufu na cha pili ni kizazi changu, na cha pili ni maimamu katika kizazi changu, na cha pili ni viongozi katika kizazi cha Mtume Muhammad, viongozi 12 ambapo watatu wao amezaliwa siku hii ya leo ya mwezi 3 wa Shaaban, naye ni bwana wangu na kiongozi wangu na baba wa masharifu Abi Abdullah al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayhim. Kwa munasaba huo wa kuzaliwa Sayyiduna al-Husayn alayhi salam au al-Imam al-Husayn alayhi salam, tunatoa hongera na mkono wa fanaka kwenu nyinyi wote, lakini vile vile kwa al-Imamu al-Hujja, imamu wa 12, kwa mazazi haya matukufu ya al-Imam al-Husayn, na vile vile maraji wetu wakubwa na maulama wetu wakubwa akiwemo As-Sayyid Sistani, lakini vile vile waliyu amri al-muslimin na naib wa imamu wa 12 al-Imam al-Marja Ayatullah fil alamin al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Katika Khutba yetu ya leo tutapenda kuangazia mwezi huu wa Shaaban, na tutakayoyaangazia, tutaangazia mambo yafuatayo. Kwanza ni matukio ya mwezi huu wa Shaaban, lakini pili, fadailu hadha shahr, fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban. Jambo la tatu ni a'malu hadha shahr, huu mwezi wa Shaaban kuna amali gani au kuna ibada gani zinazotakikana kuzitenda ndani ya mwezi huu. Lakini jambo la nne tutagusia kwamba malengo makubwa ya mwezi huu ni al-istidad liajli istiqbali shahri Ramadhani al-mubarak, ni maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini nukta ya tano nitagusia hali halisi na mambo yanavyoendelea nchini, yanavyoendelea katika jamii ya Waislamu kwa ujumla. Nukta hii nimeita alhaqu muntasir, siku zote haki itashinda, hakuna batili itashinda hata siku moja. Kuhusiana na nukta yetu ya kwanza, matukio ya mwezi huu. Mwezi huu wa Shaaban umegubikwa ni wilada za watu watakatifu wasiopungua 7. Wote wamezaliwa katika mwezi huu wa Shaaban. Wa kwanza wao ni huyu aliyezaliwa tarehe 3 au mwezi 3 leo hii, Al-Imamu Al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 4 au kesho ni siku aliyozaliwa bwana mkubwa, si imamu lakini daraja yake ni kubwa mno, na maimamu wenyewe wanamuheshimu kwa kiasi kikubwa, ni Maulaya wa Sayyidi Abil Fadl Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tarehe 5 au mwezi 5 wa Shaaban ni wilada ya bwana wetu na imamu wetu Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 7 ni mazazi ya msaidizi wa al-Imam al-Husayn, mtoto pekee wa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba aliyekufa kifo cha kutisha katika ardhi ya Karbala, na aliyepewa wasia maalumu na baba yake al-Imam al-Hasan Maulaya wa Sayyidi Qasim ibn al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mwezi 11 ni siku ambayo ni siku aliyozaliwa naye mpambanaji mkubwa, mtu aliyejitolea akauawa akakatwakatwa vipande vipande mbele za baba yake, naye ni Aliyul Akbar ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhim. Lakini tarehe 15 au mwezi 15 ni mazazi ya mtu ambaye atakapodhihiri ndiye atakayejaza dunia adlan kama muliat dhulman wa jawra, ndiye atakayejaza dunia amani, atakayejaza dunia mshikamano, atakayejaza dunia upendo, atakayejaza dunia maelewano na kuondoa aina zote za dhulma na ubabaishaji duniani. Bwana mkubwa huyo amezaliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban, naye ni al-Imam Muhammadul Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hizi ni wilada, ni masiku waliozaliwa watakatifu hawa niliowataja. Na mwisho mwezi 8 ilikuwa ni ghaiba, ndiyo mwanzo wa ghaibatu sughra, ghaiba ndogo ya al-Imamu al-Mahdi iliyoanzia mwaka wa 225 salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Naam, jambo la pili La kulizungumza katika khutba yetu ni fadhila za mwezi huu wa Shaaban. Mwezi huu wa Shaabani, ndugu zangu, kama anavyosema mwenyewe Sheikh Abbas Al-Qummi rahimahullah, anasema mwezi huu ni mansubun ila Rasulillah sallallahu alayhi wa ali. Anasema ni mwezi unaonasibishwa na Mtume, kwamba mwezi huu ni mwezi wa Mtume Muhammad. Na katika riwaya kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna rajaba shahrullahi alazim la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur hurmatan wa fadla walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram ala inna rajaba shahrullah. Hapa ndo ninapataka Bwana Mtume anasema wa sha'banu shahri, ehe, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sha'banu shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nyinyi hapa mlipo mkiwa leo mwezi 3 wa Shaaban, mko ndani ya mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukizisoma riwaya ambazo Mtume anahimiza kufunga katika mwezi huu na Ahlul Baiti wakihimiza kufunga katika mwezi huu, utapata wote wanasema kwamba tufunge kwa malengo ya kumpenda Mtume Muhammad. Kwa hivyo mko ndani ya mwezi wa Mtume. Tunaposoma dua ya al-Imamu Sajjad ambayo ameifunza bwana mkubwa huyu, isomwe dua hii ndani ya mwezi wa Shaaban baada ya jua kupinduka, yani baada ya adhuhuri muda huo. Ukiisoma hii dua utaona moja kwa moja kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake salawatullahi wasalamuhu alayhim. Dua ya Alimamu Sajjadi inayoanza, ewe Mola wangu wa haki, mswalie Muhammad na ali za Muhammad, ambao alu za Muhammad ndiyo mti wa utume na ndiyo makao makuu ya utume na ndiyo mahala ambapo malaika hushuka na kupanda. Ni nyumba ya utume, ni nyumba ya utume, na ndiyo makao makuu ya ilmu na nyumba ya mtume, nyumba ya Ahlul Bait ambayo ndiyo nyumba wako mitume wote. Nyumba hiyo ndiyo nyumba ya watu wanaopata wahai. Sasa angalia hii dua, kila dakika inamtaja Mtume Muhammad na kumswalia Mtume Muhammad, inawataja Ahlul Bait. Ni dua inayotakikana kuombwa kila siku baada zawal, baada ya jua kupinduka. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Mungu mswalie Muhammad na ali zake, Ahlul Baiti ambao ndiyo jahazi lenye kutembea, Ahlul Baiti ambao mwenye kupanda jahazi hilo basi ataokoka na mwenye kuliacha ataangamia. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad al-kahfi al-hasin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad salatan takunu lahum ridha. Utaona kwamba dua imegubikwa ni kumtaja mtume, Ahlul Bait, kumtaja mtume na Ahlul Bait. Dua inakwenda mpaka mahali hapa pazuri kuonyesha huu mwezi wa mtume. Elimamu Sajjad anatufunza kunyanyua mikono ndani ya mwezi huu kumwambia Mungu, wa'mur qalbi bita'atik wala tukhzini bima'siyatik warzuqni muwasata man qattarta alayhi min rizqik Bima wasa'ata alayya min fadlik, Mungu nakuomba, wa'mur qalbi, na kuomba moyo wangu uupe uamirishe kwa kukutii wewe. Na kuomba ndani ya huu mwezi wa Shaaban, huu moyo wangu iwe kazi yake ni kumtii Mungu tu, na wala Mungu usinifedheheshe ndani ya mwezi wa Shaabani kufanya aina yoyote ya madhambi, na Mungu uniruzuku chochote cha kuweza kuwasaidia wale maskini wasiojiweza, watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwa zile fadhila ambazo Mungu umenipa. Alafu huu ni mwezi wa Shaaban ambao kana Rasulullah yadabu fi siyamihi wa qiyamihi, mwenyewe Mtume ndani ya mwezi huu alikuwa anadumu kuufunga, alikuwa ndani ya mwezi huu mwenyewe Mtume anadumu kusimama usiku, anasimama mchana, anafunga. Kwa nini? Kwa ajili ya utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani na ukubwa wa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa astaghfirullah, mwezi wa Shaaban afwan, ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya huu mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad, Al-Imamu Sajjad anamuomba Mungu, anamwambiaje? Allahumma fa'inna ala al-istinani bisunnatihi fi wa naili shafaati ladayhi, Allahumma waj'alhu li shafi'an mushaffa'a waj'alni lahu muttabi'a hatta alqaka yawma alqiyamati anni radiya wa an dhunubi ghadiya qad awjabta li minka arrahmata warridwan wa anzaltani dara alqarari wa mahalla alakhyar. Al-Imamu Sajjad anatufunza kumuomba Mungu kwamba katika mwezi huu tujitahidi kumfuata Mtume Muhammad, kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad, kufuata sira ya Mtume Muhammad. Na mwenendo wa Mtume Muhammad katika mwezi huu mojawapo ni kufunga, mojawapo yadabu fi siyamihi wa qiyamihi, ni kutokuachwa swala ya usiku. Kama ulikuwa na tabia ya kuamka siku moja moja kuswali salatu lail, mwezi huu wa Shaaban fuata sira ya Mtume Muhammad, fuata mwenendo wa Mtume Muhammad, usiache hata siku moja kuiswali salatu lail ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo fadhila za mwezi huu wa Shaaban ni nyingi mno na ni kubwa mno. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, baada ya kutambua kwamba tuko ndani ya mwezi wa Mtume Muhammad, tuko ndani ya mwezi mkubwa mno, je, kuna ibada gani za kufanywa katika mwezi huu? Ibada ya kwanza ni funga, na katika kufunga kumepokelewa riwaya nyingi mno. Moja ya hadithi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale yeye mwenyewe alikuwa mwezi huu wa Shaaban akiufunga wote mzima na akiuunganisha pamoja na mwezi wa Ramadhan, na alikuwa akisema mwenyewe Mtume, Shaabani ni mwezi wangu. Allahu akbar! Shaaban ni mwezi wangu, yoyote mwenye kufunga siku moja ya mwezi wa Shaaban, pepo kwake yeye ni wajibu. Mtu huyo lazima aingie peponi kile itakavyokuwa. Shaabani ni mwezi wangu, yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi wangu mimi, mtu huyo lazima aingie peponi. Shaabanu shahri man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Taban, ibada ya funga ni ngumu, inataka kujitoa muhanga, na yote ni kwa sababu ya mazoea. Unapozoea kupata chai asubuhi, ukapata chakula cha mchana saa 6:30, Ukapata chai ya jioni au uji wa mtama wa jioni saa 10:30, 11. Kwa kweli ni kazi kubwa kuacha mazoea. Wale waliozoea kunywa kahawa, harufu ya kahawa ukiipata si kawaida. Kwa hivyo jambo la funga ni kubwa, linataka uvumilivu wa hali ya juu, lakini mtambue ya kwamba atakayefunga siku moja wajabat lahu aljanna. Naomba nisome hadithi nyingine ya Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyewe alikuwa akisema, Alimamu Sadiq alikuwa Alimamu Sajjad, unapoingia mwezi wa Shaaban, Allahu akbar, alikuwa akiwakusanya watu wake, alafu anawaambia, enyi maswahaba wangu, enyi wafuasi wangu, je, mnatambua mwezi huu ni mwezi gani? Wanasema huu ni mwezi wa Shaaban. Anawaambia huu ni mwezi wa Shaaban. Na alikuwa Mtume anasema mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu, kwa hivyo fungeni mwezi huu hubban linabiyikum. Allahu akbar, naomba salawat. Elimamu Sajjadi anasema alikuwa akisema mwenyewe Mtume, Shaabani ni mwezi wangu, basi fungeni mwezi huu kwa sababu ya kumpenda mtume wenu na kwa ajili ya kujikurubisha nyinyi kwa Bwana wenu. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, hakika nilimsikia baba yangu al-Imam al-Husayn, Imam Sajjad huyo, nilimsikia baba yangu al-Imam al-Husayn anasema, nilimsikia baba yangu Amir al-Mu'minin al-Imam Ali akisema, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbahu Allah, mtu huyo Mungu atampenda. Na ukishapendwa na Mungu unataka nini? Ikishakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, hapa duniani kipi unachotaka? Una kitu kikubwa utakachokipata. Ahabbahu Allah. Allahu akbar, hadithi nzito. Man sama Sha'bana hubban li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah. Yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo ahabbahu Allah, Mungu atampenda. Halafu waqarrabahu ila karamati yauma alqiyama, siku ya Kiyama atamkurubisha kwenye utukufu wake. Siku ya Kiyama atakuwa ni wageni maalum wa Mungu. Siku ya Kiyama sio katika wale watu watakaodhalilika. Kwa nini? Kwa sababu walifunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, wa aujaba lahu aljanna, mtu huyo pepo kwake yeye imekuwa ni lazima. Mwezi wa Shaaban, mwezi wa Mtume Muhammad. Na bahati nzuri sisi huku mwambao wa Afrika ya Mashariki na watu wa Afrika ya Mashariki na Dar es Salaam hii na Tanzania kwa ujumla, asilimia kubwa sisi ni wana twarika, asilimia kubwa ni watu wa twarika. Na wanatwarika, moja ya sifa yao kubwa na muhimu ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukichukua kisu ukaikata mishipa ya wanatwarika, basi utapata ndani yake kumeandikwa kumpenda Mtume Muhammad. Na ndiyo maana katika mwambao wetu huu Wa Afrika ya Mashariki, harusi zetu hazifanyiki mpaka kwanza asifiwe na atajwe na aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali si hivyo tu, bali hata maiti tunapomnyanyua janaenza, tunapomaliza kuliswalia tukalinyanyua, sisi wana twarika, kwa sababu ya kumpenda Mtume, kwanza tunamswalia Mtume Muhammad. Tukimsindikiza maiti kaburini tunamswalia Mtume Muhammad. Bali hata tukimaliza matanga yetu hatuyamalizi matanga ila kwa kumsifu Mtume Muhammad na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo shime kwa wana twarika, shime kwa wana watu wa Afrika ya Mashariki waliolelewa kwenye kumpenda Mtume Muhammad kwa kuingia mwezi huu wa Shaaban ambao ni mwezi wa Mtume, na moja ya ibada ni kufunga kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad. Kulingana na ibada za mwezi wa Shaabani ni nyingi, nitatosheka kwa haya niliyoyasema, na Mwenyezi Mungu akitupa taufiki aljumaa ya pili, basi tutaendelea vile vile na kuzama ndani ya kuuzungumza mwezi huu wa Shaaban na yale ambayo tunatakikana kuyafanya. Lakini si vibaya kama tutarudi kwenye kitabu cha Mafatihul Jinan cha Sheikh Abbasul Qummi rahimahullah, tukaangalia ibada zinazofanywa kila siku na ibada za kila siku maalum zinazofanywa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Mwisho nimalizie na hii nukta ya tano ambayo nimeiita alhaqu muntasir, siku zote haki itashinda. Taban, sote tunatambua ya kwamba tulikuwa kwenye mizozo mikubwa. Kwa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumejaa majibizano, kulikuwa kumejaa maneno makali, kulikuwa kumejaa maneno mazito, kulikuwa kumejaa tuhuma nyingi zilizoelekezwa kwa wafuasi wa Ahlul Bait, zilizoelekezwa kwa Mashia. Na maal asafi shadid, tuhuma hizi zilizokuwa zinaelekezwa kwa Mashia, sijui Mashia wanatukana masahaba, pamoja na kwamba wenyewe wanasema hawatukani masahaba, ndiyo itikadi yao, na nyinginezo. Mashia walikuwa wakisema sisi hatuhusiki na hayo, na tulikuwa tukijiuliza haya maneno kuzuka leo kwamba Mashia wanatukana maswahaba yanatokea wapi, wakati Mashia wapo, Mashia wamo miaka yote, mbona hatujasikia maneno haya? Lakini tukasema sisi Mashia kubwa letu tubakie kwenye maelekezo ya Mungu yanayosema ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Tukabakia Mashia kwenye msimamo kuzungumza na watu na kuwalingania watu kwenye maneno mazuri, kwenye maneno ya hikima, kwenye maneno ya busara. Na tukatambua Mashia kwamba siku zote haki itashinda, hata dhulma ijapopata wafuasi wengi na watu wa kuitetea, lakini dhulma haiwezi kuendelea. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Siku zote haki itashinda na haki ndiyo itatawala. Tulikuwa tukiamini na tulikuwa tukiitakidi, na ndiyo itikadi yetu na ndiyo imani yetu, kwamba Mungu wa Waislamu anatutaka tuwe kitu kimoja. Mungu wa Waislamu ndiye anayehimiza Waislamu wawe kitu kimoja.
Mungu wa Waislamu ndiyo anayehimiza watu wote wawe kitu kimoja, wawe dini moja au dini tofauti. Tulikuwa tukihimiza kwamba Mungu wa Waislamu ni Mungu anayelingania kuvumiliana. Mungu wa Waislamu ni Mungu anayelingania kwenye amani. Ni Mungu anayelingania watu wakae vizuri. Ni Mungu anayelingania watu wapendane. Huyo ndiyo Mungu tunayemwamini sisi. Haya yalikuwa mahubiri ya Mashia na yataendelea mahubiri hayo, na naamini hawa wanaowashambulia Mashia mwisho wa yote watarudi kwenye lugha hizi, kwa sababu ndiyo lugha za haki na ndiyo lugha za Uislamu na ndiyo lugha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.